Ulichokosa kwingine ni kionjo, hapa ndiko nyumbani, nyumbani kwa michezo yote, the home of talent, Jamii Sport Village Homestretch, hapa ndiko nyumbani. Karibu. Unaposikia na kuashiria hii inakufahamisha nini kule?
Inakwambia moja kwa moja ni mtanange mkubwa UEFA Champions League inakutanisha miamba wawili barani Ulaya, Manchester City wakiwakaribisha nyumbani Real Madrid.
Real Madrid. Kwa hivyo ubashiri wako kuhusiana na wana Manchester City na Real Madrid, wewe unaonaje kati ya huyu Mhispaniola na huyu Mwingereza?
Kulingana na mimi na ujuzi wangu na miaka mingi kwenye soka, naamini kuwa leo Mhispania atamramba Mwingereza vibaya sana.
Sababu Pep Guardiola mwenyewe amekuwa kule amejua vizuri siri ya Real Madrid sababu amekuwa mkufunzi kule, si sivyo?
Ndio.
Lakini sasa leo hii kutokana na wewe mechi na jinsi unavyokuwa ukiangalia hivi kidogo, je, wewe unaona kuna nini ambayo itakuwa?
Mimi kulingana na mimi naangalia ubabe kwanza. Tuangalie ubabe, Real Madrid wamebeba vikombe hivi miaka mingapi? Man City hawana hata kimoja, wamefika finali kama sijakosea finali moja na wamepigwa na Chelsea kama sijakosea, nakumbuka mwaka ule Kai Havertz akifanya mambo. Sasa leo hii wana bahati, ni kujaribisha bahati yao tu. Sisi sioni wakienda mahali.
Tuseme lazima kila siku zote mpira wa football huwa hautabiriki. Dakika 90 ndio huamua.
Ndio, lakini leo kwangu natembea na Mhispania. Mhispania anamramba vibaya kwa sababu Man City hajui anachocheza nacho. Maana kitamramba leo.
Lazima mrambe.
Lazima kimrambe.
Basi mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, upo tunapotufuatilia maeneo ya Facebook, Twitter, Instagram, sema nasi uko maeneo gani? Sema nasi kwenye kipindi kizima Jamii Sport Village Homestretch. Hapa ndiko nyumbani, nyumbani kwa watu wote, the home of football in Turkana County, home of Sport Village Homestretch. Hapa ndiko nyumbani kabisa.
Tunatesa.
Tunatesa kabisa.
Tunasumbua.
Tunasumbua.
Na watazidi kuona wivu.
Ama namna gani?
Lazima kiwarambe.
Hebu tuwape tu draw. Anachukua safi. Manchester City wanabeba. Anaangaza wapi? Anachukua safi kule juu juu, lakini mpira unakuwa mwingi na kutoka nje huku. Tunamwona Pep Guardiola anaruka ruka pale kwenye touchline, lakini sivyo mambo yalivyo. Sasa safari yao wana Madrid. Madrid wanachukua kule. Usikose, jumuika nasi majira saa 4 hapa ndani ya kituo cha Radio Jamii. Hapa ndiko nyumbani, nyumbani kwa watu wote. Ungana nami Silas Rubani.
Nami Juma Necha.
Hapa ndiko nyumbani, nyumbani kwa watu wote. Bye bye.
Kabisa. Salute sana mashabiki wetu.
Kwa kuzidi
City. Wanaingia Manchester City. Ilkay Gundogan. Kwake Kevin De Bruyne. De Bruyne kwake Ilkay Gundogan. Gundogan kwake anaanza anatupa kwake, anapiga pasi nyerezi kwake Phil Foden. Foden, Foden, Foden anapunguza kazi ya mchezo. Anaanza na Kevin De Bruyne. De Bruyne anaingia, De Bruyne kwenye mstatili. De Bruyne. Aya. Go, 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 go. Go, go, go. Go, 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 go.
Ndugu, kushoto kulia, anapiga tofali safi kabisa. Courtois anamkumbusha akiwa Chelsea, anamwambia aliyenipiga tulicheza naye uwanja mmoja, lakini mkuki huu umekuwa ai Nizungumze ama namna gani?
mchungu kwake. Leo Itabainika.
hii inanikumbusha namna gani? Yesu wa Tongareni Anaamka asubuhi, alfajiri na mapema, wanagonga mlango.
kitaeleweka. lazima mbivu na mbichi,
Mkewe Yesu wa Tongareni anaamka, anainua kichwa, anafungua. Kisha baada ya kufungua nje, kumbe ni makachero wa DCI wamemtembelea. Kisha baadaye wanamwamsha Yesu wa Tongareni, anadhani ni kama jinsi ilivyo ada yake kuwa ni waombezi wamekuja kwa ajili ya maombi. Kisha anatiwa mbaroni, mkewe Yesu wa Tongareni analia. Kisha mmoja wa wanafunzi wake ambaye ni Benjamin anasema, "Mama, nyamaza," lakini kurudi nyuma anapanguza machozi, kisha anamwambia polepole kwa sauti moja, anasema, "Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amina. Tupatane saa 4 majira ya Afrika Mashariki. Hapa ndiko nyumbani, saa 4 za usiku.
Jamii Sport News.
Jamii Sport Village Homestretch. Hapa ndiko nyumbani.
Home of football.